Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yameanza kuchemka kule Homa Bay County, manyumbani kwake Albert Ojwang. Vijana wa Gen Z wameamua kama mbaya mbaya. William Samoei Ruto sasa hivi yupo taabani. Vijana wa Gen Z wanaendelea kuteketeza police stations hapa nchini Kenya. Tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2025, vijana wa Gen Z walichoma police station mbili wakati walikuwa wanafanya maandamano ya kukumbuka wenzao ambao walipoteza maisha mwaka uliopita kwenye yale maandamano ya Reject Finance Bill ya mwezi wa 6. Na sasa watazamaji wangu, wakati mwili wa Albert Ojwang ulipofikishwa kule manyumbani kwao Mawego, Homa Bay County, vijana wa Gen Z ambao walikuwa wamejawa na hasira waliamua kuelekea Mawego Police Station na wakaiteketeza. Sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, William Samoei Ruto anakadiria hasara, ni hasara kwa serikali ya Kenya Kwanza. Vijana wa Gen Z wamejitolea kwa kufa au kuishi, lakini ni lazima haki ipatikane kwa kifo cha Albert Ojwang. Matamshi ya waziri wa usalama wa mambo ya ndani akiwatishia wananchi kwamba watapigwa risasi wakionekana kukaribia police station, hayo matamshi yake ama hivyo vitisho ni kama haviwashtui vijana wa Gen Z. Wao wako tayari kwa lolote, kupigana mpaka dakika ya mwisho, wapate haki, wapinge police brutality, wapinge abductions, wapinge extra judicial killings. Watazamaji wangu, sasa hivi wakati hafla ya mazishi inaendelea kule Homa Bay County, kule Mawego, manyumbani kwao Albert Ojwang, maofisa wa polisi wamefukuzwa. Hakuna afisa hata mmoja wa polisi ambaye amehudhuria ile hafla ya kumpumzisha Albert Ojwang. Sio maofisa wa polisi peke yake, watazamaji wangu, wanasiasa ni hivyo hivyo, hasa wabunge wa ODM. Watazamaji wangu, hakuna hata mmoja ambaye amefika kwenye haya mazishi ya kumpumzisha Albert Ojwang. Kwani wanaogopa nini, watazamaji wangu? Kwa sababu wanajua mambo kwa ground yamebadilika. Hata William Samoei Ruto mwenyewe anajua mambo kwa ground yamebadilika, hawezi kudhubutu kukaribia maeneo kama haya, maeneo ambayo anajua tayari kumeanza kushuhudiwa fujo. Vijana wa Gen Z wameanza kuwafungia barabara viongozi wasiingie kwenye hii hafla ya kumpumzisha Albert Ojwang. Watazamaji wangu, nataka niwapeleke kule manyumbani kwao Albert ambako hii hafla inaendelea sasa hivi, na pia habari ambazo tunazipata ni kwamba wale wanafunzi kutoka kule Pwani University ambako Albert alisomea pia na wao wamefika huku. Watazamaji wangu, wanataka kumpumzisha rafiki yao na kumpea heshima za mwisho. Watazamaji, kabla sijawapeleka kule na kuonyesha vile ambavyo vijana wa Gen Z walifanya uharibifu mpaka wakachoma police station, kuna huyu kijana ambaye anajulikana kama Alex. Alex amegonjeka throat cancer na sasa hivi anaendelea kupokea matibabu hospitalini, na nilikuwa naomba nyinyi watazamaji wangu tuweze kumshika mkono. Nenda kukuomba wewe mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Stop! Stop! Now we are sending our condolences to the family, to the larger Rachuonyo for losing one of our own. Albert is one of our own. Zanu Judge is one of our own. We are deeply saddened by this. It has caught us by shock, and we had to come and condole together. Otherwise, we have the leadership of Pwani University here, by name Samogalo Elvis, Secgen Emeritus. With me here is Omolo Charles, who will in turn introduce the president. We got two presidents here, and one wise man by the name Kennedy Owaga will also say something, then we just leave. Otherwise, Alberto, don't sleep. Don't sleep. Hold them to the wall. Don't sleep.
Comrades power! Comrades power! Comrades action! Comrades ria! Alberto power! Alberto power! Power to the people power! Power to the people power! I am Omolo Charles Ochola. I'm the chairperson, Pwani University Alumni. And Right now, in front of you are the comrades of Pwani University. Comrades, power! Power! We are saying that Alberto's death shall be the final of its kind. No more death shall happen for a comrade. Had a watch. Comrade, power! Power! Comrades, ria! I was the organizing secretary at Pwani University. I have the organizing secretary who was in charge of academics, and former president, Mr. Waga. You will introduce the former president, Mr. Abner. Comrade, yeah! Comrades, power! Act 2!
Comrades, power! Comrades, power!
Power!
Sitasema mingi nikech gik mang'eny osewachi. Wan gi lit mang'eny e chunywa. To kuom mano, I would want to send this strong message to the working government. They told us that there are no walls in Homa Bay. And our brother had to travel all the way to Nairobi to hit his head on a wall, a police cell. So we are planning a date with the police, and we are going to hit our heads on the wall until that justice shall be found. Power! Comrades, power! Comrades, power! Giwacho ga ni pile pile ng'ama luor tho 99 times kapok otho the actual death. We are not going to sit down and see us die. Comrades, power! They might kill some of us, but they cannot kill us all. Comrades, power! Allow me invite Abner Owuor, who will be taking us over. Oh, before then, let me introduce a wise man, Dome, who will be introducing the president. Welcome, Mr. Kennedy.
Comrades power! Comrades power! Comrades power! Comrades power! Wan kaka Pwani University Fraternity wabiro kaka wuon wan gi lit kabisa. Kuneno wengewa ok wamor. E gini winjo kowacho ni these people should stop killing her.
Naam, watazamaji, kuna fujo ambayo imeanza kushuhudiwa sasa hivi kule kwenye eneo la Mawego ambako kuna goons ama vijana ambao wameingia na wakaanza kuvuruga ile hafla ya mazishi, kusimamisha ile shughuli isiendelee, kwa sababu wameingia pale wakiwa wamebeba miti, ni kama wanafanya maandamano, na kilichowafanya waanze kuandamana, watazamaji wangu, bado hakijaweza kujulikana. Hatujui kama hawa ni wale vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanaandamana hapo jana ama ni kundi lingine la goons ambalo limekuja kuvuruga hii hafla ya amani ya kumpumzisha Albert Ojwang. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na kuna tension ama hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kule Mawego. Hawa vijana wa Gen Z haijulikani watachukua hatua gani nyingine ili waendelee kumtetea Albert na aweze kupata haki, familia yake iweze kupata haki, wale ambao walihusika waweze kukamatwa, kama ni Deputy Inspector General wa polisi, kama tu vile ambavyo vijana wa Gen Z walikuwa wanamshinikiza ajiuzulu ama aweze kukamatwa. Msiende mbali watazamaji, narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, na wakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.